Wanisamehe tu, lakini sehemu kubwa walikuwa hawajawahi hata kuiona hiyo sheria, ila wanaipinga. Lakini sheria ina mambo makubwa kweli kuhusu wanahabari, kwa sababu ni sheria ilikuja kuiondoa sheria ya magazeti, Newspapers Act, ambayo kwa miaka mingi imepigiwa kelele kwamba ni kandamizi, na ilikuwa kandamizi. Lakini tumeleta sheria ambayo ni rafiki sana kwa mwanahabari ambaye kweli anathamini wanahabari. Kwa mara ya kwanza sheria hii inatambua waandishi wa habari kuwa ni taaluma. Ukisha ni ya kuheshimika, taaluma. Hii kwa zama tu kibarua tu, ni taaluma. Mbili, inaweka kigezo cha elimu. Wewe umepewa wajibu na taifa na katiba kutaarifu umma. Lazima kuwepo na angalau kidogo benchmark fulani, tuwe kipimo cha elimu. Tumeweka kipimo cha shahada na shahada, diploma kwenda juu, na tukatoa miaka 5 wanahabari wajiendeleze, na mwisho wake nafikiri tunategemea kuanzia tarehe 1 mwaka 2021.
22. Inaisha tarehe 31 Desemba 22.
21. Aha, tarehe 1 sasa mwaka 2022 tutakuwa na wanahabari hapa wote wenye diploma na kuendea juu. Wengi wanasema itabadilishwa. Itabadilishwa. Awamu ya 5 imeshaamua, imepitia bungeni, ni sheria ya nchi, sio sisi, hatukutamka, na ina faida yake kubwa. Hii ni elimu kwa umma. Na nimalizie tu kidogo, Mheshimiwa Waziri, kwamba wajibu wa kulea haya maeneo unajitokeza kwa sababu sasa hivi kuna vyombo vya habari vimeongezeka vingine. Kuna hivi vyombo vya mitandao, TV mtandao, radio mtandao, tuna majukwaa mbalimbali. Sasa haya ni vyombo ambavyo sasa hivi vinahudumia pengine Watanzania wengi kuliko vyombo hivi fomo, kuliko vyombo ambavyo tumevizoea, magazeti na TV chache ambazo ni established. Sasa hivi wengi kwenye simu, kwenye TV kule kuna watangazaji pale, wengine mapodozi yamepindukia mpaka unaona baada ya kusikia unaona rupo. Maana sasa tukasema hapana, lazima tuweke kanuni. Tumeshambuliwa kweli kweli na nchi mbalimbali huko zinazojifanya wanajua demokrasia zaidi. Oh, wanaminya uhuru wa habari. Tukasema hapana, hili ni taifa, na kwa maelekezo ya rais wa nchi lazima tulinde maadili ya taifa hili. Kwa hiyo tumetengeneza kanuni nzuri tu kwamba usipitilize, sio kila kitu cha nje kinaingia hapa kama shamba la bibi. Hapana, tuna maadili yetu ya Tanzania. Hii ndio kazi kubwa ambayo tunayo. Na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, sheria ninayozungumzia ni ya TCRA. TCRA iko chini ya Wizara ya Mawasiliano, lakini ndani ya TCRA tunayo kamati ya maudhui, na hiyo kamati ya maudhui ni yako Mheshimiwa Waziri na mwenzako. Wewe ndio unateua wajumbe pale, inaripoti kwako, ni kuhusu maudhui mengine ya utaalamu wayo umepita kushoto, kuna mionzi imeelekea huku, hayo ni ya watu wa mawasiliano. Lakini masuala ya maudhui, oh, fulani amevaa, anasema amevaa nguo, atasema muona kama amevaa nguo huyo muongo, ni ya kwako wewe sasa kutambua huu ni uhuni ama ni kweli. Kwa hiyo hilo lazima kulisimamia bila chenga chenga, kwa sababu kwa kweli changamoto ni nyingi sana tena sana. Tulikuwa na changamoto juzi hapa ambayo tulisema sana. Tulikuwa tumeruhusu, tumetunga na kanuni pia, kanuni za kusimamia utangazaji kupitia mfumo huo. Kanuni zetu ziliruhusu, tulikuwa wanademokrasia wakubwa, tumeruhusu chombo chochote cha habari cha nje kinaweza kukajiunga na chombo chetu cha ndani kikatangaza.
Mheshimiwa Waziri, hiyo ni demokrasia pana. Hata Wamarekani haiwezekani. Mimi siona kama VOA tukwambie tuna kipindi chetu bwana cha ridhio na tunaomba na si kidogo hapo kwenye mtupitishe. Sidhani watakuta no, hapana, inatoka wapi? Lakini si tumeruhusu wanajihuku. Sasa wakasahau kwamba sisi ni nchi, tuna taratibu zetu, tuna sheria zetu. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili zaidi kwamba sasa ujihuku tu moja kwa moja, peleka maombi kwanza TCRA. Tukukumbushe kwamba sisi na sisi tunastahili maadili kama yale unayoyazingatia unapoandika habari au unapotangaza taarifa kuhusu Marekani na Uingereza, kuhusu Ujerumani na Italy na Ufaransa. Na sisi tunahitaji maadili. Sasa tunaokota tu kitu